Waamuzi wako tayari na kwenda kuanzisha. Anawaambia sasa joeni, karibuni.
Mwambia hapo anayeanza kumchokoza mwenzi, hawa ndo wanajiamini zaidi. Sasa hawa ni Buffalo. Mapema wanakwenda kuanza kusaka alama, hataki kuchelewa. Amina Ali ndo anayetafuta zile alama tatu kwa niaba ya Buffalo. Hey. Na Buffalo hawajapata kitu.
Haya. Anajaribu kutafuta
Hey. Kwa mbwembwe zote anafanikiwa kumgusa kule na analazimika kwenda nje.
Sumaiya.
Mchezaji wa Buffalo kwenda nje.
Hakufika popote na yeye.
Amemtuliza tuli. Ameanza mapema biashara Buffalo. Amini KMKM. Hawataki mambo yawe mengi.
Pata maumivu bila shaka na yeye.
Amepata maumivu.
Anajaribu kutengeneza. Amekamatwa Sumaiya na kufurukuta.
Anakwenda kutafuta chochote kitu. Nasra Said, jezi nambari 11 kutokea upande wa Buffalo ile nyeupe. Anawawinda KMKM. Wamemtisha kidogo, ana jaribu kuwa twist twist naye. Yuko out of time, anachagua kuondoka. Haya, ni zamu ya KMKM wao wenyewe kwenda kufuata alama. Amevuka mstari ule, wakiwa wamebaki wachezaji watatu tu wa Buffalo. Kamata amemwacha chini hapa. Wanapata alama nao Buffalo. Ambia pointi moja ongeza huku. Ndiye ambaye anatafuta alama kwa faida ya Buffalo. Ataweza, amefanikiwa kugusa na amevuka. Pata alama kwa faida ya Buffalo. Alama ni 3-5. Hii ni fainali ya wanawake. Amegusa lakini ameshindwa kuondoka, wamemkamata pale pale. Buffalo anaongeza alama nyingine tena, anazidi kupunguza lile gap.
Amejaribu.
Amejaribu kumkamata lakini imeshindikana.
Baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza
Yes, katika viunga hivi vya wa chuo cha Kampala.
Kampala Ali Saif
Zuena Miraji yuko pale akitafuta alama kwa faida ya Buffalo. Atatoka salama au naye atakapomkamata ndio atakuwa amekamatika. Naambia oya. Yani wanaogopana. Yani unaye target unaogopa usiguswe, lakini unayekwenda kushambulia unaogopa pia usikamate.
na yule ambaye anakwenda kushambulia yule Rida
Na kufanya mchezo uone mzuri sana na mikogo yake. Wamemkamata na mbwembwe zote, lakini ameshika mstari wa katikati.
ameshika mstari bidada huyu,
Manake wamepoteza wachezaji wanne.
wachezaji wanne. Sijamuona katika kikosi cha Buffalo Fatma Hamed
Pengine wanamchelewesha aje. Naam.
na makamu mwenyekiti huyo wa Kabaddi, beba ile meza ambayo ina vikombe vile ambavyo vinagombaniwa hapa,
Sasa hapa inaleta morali. Wachezaji uwanjani wakiona wanawali wale pale inakuwa shughuli. Kamata asiondoke, lakini amekomaa. Naambia anaondoka kwa swag fulani hivi.
na anatoka kwa upande wa KM.
Ambia tulieni kwanza.
Half time
Kwenda ni half time, okay?
zile points, lakini wanasema ku sketch. Sumaiya amepo
Kufahamu sarakasi ni ruksa, mchezo uzuii. Unaweza ukamgusa mtu na ukaondoka kwa sarakasi. Kama unaweza kurusha mguu namna ile, maana unaweza ukajua sarakasi na ukajua namna ya kuondoka. Kamata namna kuondoka hapa. Na baadhi ya matukio ambayo yametokea katika dakika zile 10 za kwanza katika mchezo wa fainali ya kabaddi ambao unawakutanisha KMKM na Buffalo upande wa wanawake. Tutakutana kipindi cha pili.
Step zake zile Mwakalobo ukiziangalia, na ameenda moja kwa moja, ameenda na amepata point bwana.
Na anaaminika kweli kweli. Anaaminika mno.
Amepata point. Huyu ndio Fatuma Mohamed.
Sasa Buffalo ndicho kitu alikuwa na kimisi.
Sasa wawili na amefanikiwa kugusa, anatoka mchezaji mmoja amewapunguza na anazidi kuscore.
Bwana we.
Fatuma Mohamed huyo, pointi 2 tayari kwa Buffalo.
Nyota wao. Wakati
Wanawindwa huko akitamka maneno ya kabaddi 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 wakati anakwenda ku attack Rida ring huyo
Zimbabwe, lakini anaelekea kukubali time inamtoa katika kusaka zile alama. Haya,
Fatuma Mohamed. Sasa Fatuma Mohamed kamgusa bwana.
amemgusa na amekoswa.
Huyu Fatuma Mohamed hatari sana huyu.
Kama ingekuwa kwenye football,
Pointi 3 kwa Buffalo. Tazama anavyokusinyia zile point. Bado anajaribu kumsaka hapa. Amekamatwa.
kamata tena mzima mzima asiondoke.
Amekamatwa.
Ulinzi umetimia.
Kwenda kumtafuta alipo Fatuma Mohamed. Amegusa bwana ile bonus. Bado hajagusa. Amemdaka, anajaribu kwenda lakini
Huu ni mpango kabambe. Mwali anawasubiri pale.
Fatuma Mohamed anakwenda tena kushambulia. Fatuma Mohamed. Tazama step zake tu. Ukimwangalia unaona zile step zake, yuko makini mno mno. Anatafuta ile bonus, akiona kuendeki kula anarudi anaangalia yupi ambaye anaweza kumgusa, ameona yule na lakini bado na wenyewe wanapata kazi kubwa ya kwenda kumtafuta, kumdhibiti Fatuma Mohamed, na huku akiwa anahesabu sekunde zake, anarudi, sekunde zimeisha bwana kwake.
Point getter huyu anatafuta kumgusa sasa mtu, kumdhibiti. Huu mchezo bwana maridadi sana. Tazama, ni mchezaji mmoja tu dhidi ya wachezaji saba, lakini huku wanamkwepa, huku wanamkwepa, huku nao wanavizia kumgusa. Alama moja iende kwa Buffalo. Alama 18 Buffalo
Fatuma Mohamed tayari huyo, na anawaambia nyie ngojeni tu, huyo hapo, tazama staili zake.
ameshawahesabia nyingine hiyo.
Amegusa, anajilaumu kama vile amekosa kuscore Fatuma Mohamed. Akiwa anatafuta Sumaia sasa. Hapana, huyu si Sumaia. Amemgusa, wamepata point.
KMKM wanapata point 100 tu iongezeke kwao.
Wanamtegemea sana kwenda kuscore zile point.
Kagusa bonus ile,
Anaweza kaingia katika mtego. Sasa iko inazidi kuwa kubwa kwa KM.
ana uhakika kuondoka. Hata aliyekuwa anamtaka safari hiyo amemweza.
Wamemkamata. Wamemkamata.
Safari hii amewezekana bwana. Ule mwamba mgumu umetikisika.
Umetikisika sasa.
Tofauti ni alama 5.
Ngumu sana, watu wanawindana pale. Amemkamata, anashindwa kupuruchuka.
Amepunguza idadi ya wachezaji wa KMKM sasa. Atatakiwa kwenda nje na kuweza kuamua nani bingwa.
Fatuma na mwenza
Ataondoka. Imeshindikana. Alikuwa anajaribu kupaa alipodakwa miguu, lakini mambo hayajawa mambo.
na
Hata hivyo, toa ishara kwamba mlimkaba, mlimpiga kabali, manake hapo watagawana alama na huku moja. Tukio la kukabana lolote wanampa faida aliyefanikiwa kumdaka, lakini pia anapata faida aliyedakwa akiwa anafanya jitihada ya kuondoka.
anaonyesha ishara kwamba alikabwa.
Naam.
Fatuma Mohamed kama kawaida
Sasa hivi anataka aende kuhakikisha anaondoka na alama.
amegusa mstari Fatuma.
Walizubaa kumdhibiti.
Amegusa mstari.
Wamempa chance ya kwenda kupeleka mguu kwenye mstari. Kutazama namna ambavyo akili inatumika.
Fatuma Mohamed tena.
Fatma Mohamed na safari hajakamatwa, ameguswa ila hajafanikiwa kumtuliza. Katetema bwana.
Ana mbwembwe kweli kweli Fatuma Mohamed.
Ala.
Pointi moja wamescore. Kile ambacho anakifanya Fatuma Mohamed unaweza kusema kutamani kuendelea kutazama tu mchezo.
Mabingwa fainali hii ni Buffalo kwa alama 24 kwa 17.
Na anakwenda kuwafuata, kuwakumbania, kuonyesha fair play.
Nusu fainali walipita kwa alama 26,
Hakika ni kweli.
lakini sasa hivi wanakwenda kumaliza kwa 27.
Kwenye wastani ule ule. Wakati wao Buffalo walivuka kwa 29, lakini wamefeli wakipata 17 pekee.
24 kwa 17, Buffalo kwa 24 17 kwa KMKM, ikiwa fainali imehitimika, imetamatika namna hiyo. Lakini wote pia uzuri wamekuwa na furaha kuonyesha kwamba tuko pamoja na michezo imetuunganisha, wakiwa wanafurahia pamoja.
Na baada ya hapo tutakwenda kushuhudia fainali nyingine kwa upande wa wanaume. Haya ni matukio tu ya ambayo yalitokea katika heka za kutafuta ubingwa. Huyu ni Fatma Mohamed, alikuwa akiwachachafya KMKM na kuipa faida sana Buffalo katika fainali hii ya mchezo wa kabaddi kwa upande wa wanawake, KMKM dhidi ya Buffalo. Akatikisa pale akamwambia nipo na mtanikoma haswa, fanya vitu vingi sana. KMKM walianza vizuri, lakini mwisho wao ujawa mzuri na wanakuwa mabingwa Buffalo. Tukutane katika fainali nyingine ya wanaume muda mfupi ujao, fainali ambayo itakutanisha Star Kabaddi na Kaole.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.